Utaona maajabu. Baba, nasema asante kwa kuwa unaenda kuwaponya. Wanaenda kushuhudia leo. Baba, unaenda kuwatendea katika jina la Yesu. Amina. Naomba tu haraka haraka, mlete binti haraka haraka. Haraka haraka. Kama unaweza ukanitamkia ugonjwa unaokutesa, tamka. Kama uwezo ukautamka, unaweza ukawaambia tu waondoe mic pia wataondoa. Unasema nini? Jisalimishe haraka. Mjisalimishe haraka. Haraka kwa kasi. Kwa kasi, kwa spidi. Kwa spidi. Haraka. Haraka. Haraka, msinipotezee muda. Mnajisalimisha haraka. Haraka in the mighty name of Jesus. Toka, mwache. Go! Go! Njoo. Kama mtoto haumwi, mkabidhi mtumishi. Anaumwa nini?
Yaani anaumwaga homa, ukienda kupima hamna ugonjwa, ila anaumwa,
Anaumwa homa, ukienda kupima hamna ugonjwa.
hamna ugonjwa.
Jesus. Leta maji pale. Patie kidogo kidogo. Unakuja kushuhudia Jumapili. Uwe na pamoja kuja kushuhudia. Ndio.
Ni kiuno nilianguka, nilikuwa nimeenda chukua gesi, pikipiki ikawa imeshindwa kupanda mlima, ikarudi kwa nyuma, ikaanguka. Sasa kiuno nikawa nimeumia.
Ulienda kuchukua gesi. Alafu pikipiki
Ilikuwa imepanda mlima, tokea ajali, lakini Mungu akasaidia. Kwa hiyo nikawa nimeanguka chini, jamaa akabaki na ndio.
ukaanguka na pikipiki.
Ye pikipiki ikabaki, mimi nikaanguka chini na yeye kiuno.
Ukaumia. Kwa hiyo ukaumia wapi? Shika. Wewe ni Mungu mkuu, waweza.
Yote Mungu kama
Achia.
wewe ni Mungu, wewe.
Shika tena. Achia. Shika tena kwa nguvu. Achia. Piga ngumi. Tafuta maumivu.
Nimepona.
Ruka ruka tu, tafuta, labda ni mazingaombwe. Unasikia? Imetoweka. Imetoweka.
Imetoweka.
Kimbia ukamshuhudie Mungu kule nje, utaongozwa. Binti yangu njoo. Unauma nini?
Kichwa kinaniuma mara kwa mara, kichwa mara kwa mara na moyo kwenda mbio.
Eh? Kichwa kinakuuma mara kwa mara. Na moyo unaenda mbio. Umekuja kwa Yesu akuokoe.
Ndio,
Unahitaji Yesu akuokoe leo.
ndio.
Weka mkono kichwani. Ondokeni, ondokeni, ondokeni. Yameamua kujisalimisha yenyewe hata kabla sijanena. Ondokeni haraka basi. Haraka haraka haraka, msipoteze muda. Nina kazi kubwa ya kufanya. Go! Haraka haraka. Ondokeni haraka. Nimesema muondoke. 1, 2, 3. Binti, binti, acha tumalize kazi, aenda shuhudie. Punguze watu wakwenda kushuhudia. Binti, hey, niangalie. Uko huru. Simama juu. Simama juu. Unaitwa nani mtoto wangu?
Shaida,
Shaida. Nakupenda.
Penda pia.
Na Yesu wangu anakupenda. Ndio kamshuhudie Yesu, ameshawekwa huru. Watakuongoza njia. Njoo. Eh?
Mama mkwe amelazwa, anasumbuliwa na presha na sukari.
Binti wangu njoo, muite aje hapa. Peleka ashuhudie, mshuhudie Mungu.
Anasumbuliwa na presha na sukari.
Pressure sukari, amelazwa wapi?
Lugalo, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Anaitwa nani?
Anaitwa Mary Haule.
Mary Haule. Saa 12 jioni mpigie Mary Haule.
Ndio.
Mungu amefanya jambo sasa hivi. Malaika wako hospitalini, wako hospitalini kwa ajili yake. Mama njoo hapa. Haraka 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 haraka. Mama unaumwa nini?
Na tatizo la sukari na presha.
Sukari na pressure inapanda au inashuka?
Inapanda. Leta maji hapa haraka haraka. Una vifaa vya kupimia?
Na sasa hivi sina mpaka niende nikapime.
Mpaka uende upime. Oh, na unapimaga wapi?
Napima hospitali.
Hamna shida. Kaa unywe nusu. Usiku unapenda kulala kunywa tena nusu. Kesho kapime. Tunahitaji yako tuletee Jumapili asubuhi hapa kwenye ushuhuda. Nenda, Yesu amekuweka huru. Njoo. Tungependa kama kuna manesi hapa, mnaomba hospitalini kwenu huko mnapewa vipimo, kwa sababu pia ni kazi yenu hiyo, mnakuja navyo hapa ili watu wapimwe hapa hapa. Amina. Amina. Vifaa kama vya sukari nini hivyo mnaweza mkabeba tu, pressure. Ndio.
Nauma tumbo.
Unaumwa nini?
Tumbo.
Tumbo. Kwa muda gani mama?
Najaa kila saa kwa mapaka hapa.
Hamna shida, wewe funika tu. Inajaa?
Najaa.
Inajaa. Shika tumbo inapojaa. Shika tumbo. Ondokeni, mwache mama. Ondokeni haraka. Ni amri, ondokeni haraka. Go! Go! In the mighty name of Jesus. Msimamishe haraka haraka, msimamishe. Mama, tafuta, piga ngumi, tafuta maumivu. Piga, tafuta maumivu, iko wapi? Imeenda wapi?
Muda hii
Imeisha, mwambie imeenda wapi maumivu? Amepona. Amepona inasemaje kwa Kimasai?
nashiwa.
Na nini?
Niliondoka asubuhi kwenda kuchukua gesi. Sasa nilivyochukua pikipiki sana rudi, ile pikipiki ikawa imeshindwa kupanda kigongo fulani. Sasa mimi ikabidi niruke na kaanguka, ndo nikaumiza kiuno.
Hebu tushuhudie baada ya kufunguliwa wagonjwa hapo imekuwaje, unajisikiaje sasa hivi na awali ilivyokuwa?
Sasa maumivu yamepungua.
Amina. Unapenda kumshauri nini mtu ambaye yuko anakutazama sasa hivi?
Aje kama ana tatizo, Mungu atamsaidia.
Amina. Mungu azidi kukuponya na kukuonekania zaidi.
Asante.
Asante.
Fuka msalabani watu wako huru. Binti, unaitwa nani? Amida. Amida nakupenda. Uko huru, hutateseka tena, sawa? Yesu amekuweka huru, eh? Hongera sana.
Tumbo lina
Saizi linauma au limeachia?
bado.
Bado linauma. Nataka niliponye. Usiogope. Amida, hebu toa mkono.
Shalom.
Shalom.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa na moyo kwenda mbio.
Vimekutesa kwa muda gani?
Namaliza mwaka sasa hivi.
Mwaka unasumbuliwa kama hiyo. Hebu tuambie sasa hivi unajisikiaje na awali ulikuwaje?
Sasa hivi najisikia vizuri. Na washauri wenzangu hapa kwa moto ulao.
Amina. Mungu akubariki na zidi kukuponya.
Amina.
Asante.
Haya, tafuta maumivu kama utasikia tena. Tafuta iko wapi? Imepotea? Hapo pia. Haya, achia. Haya, tafuta maumivu. Nimeshaondoa, tafuta kama utasikia tena.
Mama kwenye kichwa.
Kichwa sasa. Ana kichwa.
Shalom.
Shalom.
Naitwa nani?
Dativa Dominic.
Hebu tuambie unasumbuliwa na nini?
Kwa nasumbuliwa na tumbo, leo ni siku ya 4.
Siku ya 4 leo tumbo inakusumbua.
Ndio.
Hebu tuambie baada ya kufunguliwa wagonjwa sasa hivi unajisikiaje kama linganisha na mwanzo ilivyokuwa unajisikia?
Sasa hivi haliumi tena, limepoa.
Amina. Sifa na utukufu kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Unapenda kumpa ushauri gani mtu anakutazama sasa hivi?
Napenda kumwambia awe anakuja kwenye ibada kila wakati na awe na imani ataponywa.
Amina, awe na imani ataponywa.
Amen.
Asante, Mungu akubariki.
Sio muda mrefu sana.
Sio muda mrefu. Fazia Yesu amekuweka huru. Hudhuria kila huduma usiache.
Ila kuna mdogo wangu kule Singida anaumwa mguu,
Mdogo wako pia anaumwa, anaitwa nani?
anaitwa Twaiba Juma.
Taiba. Ana simu?
Ila mama ndo ana.
Ana simu. Wewe una simu? Basi toka nje, pigia mama sasa hivi ameponywa. Unaumwa nini? Kinanda na usema anataka kuua.
Mama, ulikuwa unaumwa na nini? Tumbo. Sasa hivi unajisikiaje baada ya kuombewa kwa na nabii kukuombea?
Anakula chakula kidogo na simba.
Sasa hivi unajisikiaje?
Nakaa hapa. Hapa.
Kwa hiyo Mungu anawazidi kukuponya. Basi Mungu akubariki na Unapoendelea na ibada Mungu atazidi kukufungua zaidi. Aya, asante sana.
Ripa! Go! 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 Katika jina la Yesu. Achia nyota yake. Achia nyota yake. Achia nyota yake. Achia nyota yake. Ondoka, achia nyota yake. Ondokeni kwa jina la Yesu. Leta maji. Tuyamalize. So wanasema anapanda, sasa sisi tunayashusha. Fungua hapa. Huyu baba aanze maisha yake afanikiwe. Tuwaone leo mnapandaje. Na mimi nahakikisha kwamba hamtakaa mpande kwa mtu yote tena. Eti mashetani anapanda.
Amen.
Mashetani anapanda. Ungueni kwa moto huo. Ungueni kwa huo moto. Ungueni kwa huo moto. Tuone kama mtapanda tena kwa wengine. Hamtakaa kwa wanadamu tena. Biblia inasema shetani ameshashindwa pale msalabani. Alishindwa pale msalabani. Tukimtaja Kristo hana kibali tena. Msimamishe huyu kijana. Sasa nikushangaze. Tafuta hicho kitu kama utakiona tena. Tafuta. Shika koo kama utakiona tena.
Amna hakipo tena.
Kimeenda wapi? Hakipo tena. Na hamna kitakachopanda wala kushuka kwenye maisha yako.
Asante.
Sikia, hamna pepo atakayepanda wala kushuka kwako. Hayataukaribia tena. Shikilia madhabahu iliyokufungua.
Sawa sawa.
Uishikilie kwa mikono yako miwili. Nenda mpeleka shuhudie. Acha huyo aje. Njoo.
Kwa ajili ya niaba ya mamangu anaumwa.
Anaumwa mama. Saa 12 mpigie.
Amen.
Yesu amemponya. Karibu babangu. Ndio. Miguu haina nguvu.
Na kuna kitu kile ambacho bado kinasumbua tu na kushuka.
Kinasumbua wapi? Napanda na kushuka. Unataka upate miguu ipate nguvu na hicho kisipande tena.
Pate nguvu ili nitembee kama kawaida na hichi nacho kiondoke.
Utembee kama kawaida. Unaitwa nani? Rajabu. Rajabu, uko sehemu nataka nikuite uje. Wewe mwenyewe unaona ndoto za ajabu unazoziota.
Ndio.
Kuna sehemu umewekwa, nataka nikuite uje. Uko tayari urudi? Uko tayari urudi?
Niko tayari.
Rajabu. Rajabu, huko uliposhikiliwa, ulipotekwa, ulipokamatwa, na kuita njoo. Na kuita njoo. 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 Kanyaga chini. Tembea. Kwa nguvu rafu. Tembea tu. Rudi.
Nikipona upande mmoja,
Naomba mtulie, eh?
yaani naumwa upande mmoja, naumwa upande mwingine.
Upande mmoja inauma ipone na mimi upande mwingine.
Alafu nikienda hospitali nikipima wanasema sina tatizo.
Wakienda hospitalini waone tatizo.
Ndio.
Nyie mapepo. Nyie maroho mliotumwa na waganga wenu na wachawi wenu, mharibu maisha ya ubinti. Mharibu maisha ya ubinti. Hamtakaa tena, mbaki kwake. Ondokeni haraka. Ondokeni haraka. Ondokeni haraka. Haraka, mnanipotezea muda. Ondoka haraka, mnanipotezea muda. Ondoka! Haraka. Haraka. Mmekaa kwa muda gani huko ndani? Mmekaa kwa muda gani huko ndani? Kwa muda gani mmekaa ndani mwake? Mnamtesa tu. Mnamtesa tu. Anaharibu hela, anapeleka hospitalini, anapeleka wapi? Mnafurahia tu. Mnafurahia tu.
Shalom.
Hebu tuambie ulikuwa unasumbuliwa na nini baba?
Ni mapepo alikuwa anapanda usiku, anadai anataka kuniua.
Hali hiyo imekutesa kwa muda gani?
Amenitesa kwa muda mrefu kidogo, karibu mwaka mzima.
Aha, hebu tuambie sasa, baada ya ulikuwa unapitia changamoto gani kwenye hiyo hali?
Alikuwa ananifanya saa ingine nashindwa kufanya kazi zangu za udereva, najikuta nimekaa tu nyumbani.
Unaamini umeshafunguliwa?
Naamini nimefunguliwa.
Amina. Kuna mtu anakutazama sasa hivi, huenda naye anapitia changamoto hiyo, unampa ushauri gani?
Namshauri tu na yeye aje hapa kwenye maombezi, atafanikisha.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante.
Nenda, Yesu amekuweka huru, kamshuhudie Mungu amekuweka huru. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Wewe unaumwa nini?
Mtumishi.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi ilikuwa kuna tumbo inauma tu hapa hivi ndani. Ilikuwa inauma ndani. Alafu kama kuna kitu kinatembea huku ndani. Nilivyozaa kwa operation ndo ikaanza kuuma hiko kitu.
Sasa hali hiyo imekutesa kwa muda gani?
Kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. Hebu tuambie sasa, baada ya maombezi pale unajisikiaje hali sasa hivi?
Sasa hivi sio, yani sasa hivi naona kama moyo unaenda mbio.
Aha. Ndo jinsi Mungu anavyozidi kukufungua. Unapenda kumpa ushauri gani mtu anayekutazama sasa hivi?
Naomba tu ahudhurie kwenye madhabahu hii na Mungu atamsaidia.
Amina. Asante na Mungu akubariki.
Kwa hospitalini ameenda kujifungua, ameambiwa mapigo ya mtoto hayaonekani.
Nani anaenda kujifungua?
Mdogo wangu
Mapigo ya moyo yamekuwaje?
ya mtoto hayasikiki.
Hawasikii mapigo ya moyo ya mtoto.
Ndio.
Ndiye anaenda kujifungua.
Ndio.
Anajifungua salama. Na mtoto ni mzima.
Amina.
Barikiwe sana. Mama karibu. Ndio mama.
Miguu inaniuma asubuhi nikiamka nashindwa hata kutembea.
Ukiamka asubuhi nauma.
Nashindwa kutembea kabisa.
Shalom. Unasumbuliwa na nini?
Mimi bwana nilikuwa nasumbua miguu mepesi haina nguvu. Alafu na kuna kitu kinanisumbua sana, kinapanda na kushuka, kinapanda na kushuka.
Labda hali hiyo imekutesa kwa muda gani?
Na karibu mwezi.
Na ni changamoto gani ambazo umepitia kutokana na hiyo hali ya mwili kuwa hivyo?
Yaani nimepata changamoto nyingi sana kwa sababu nimeenda kwa waganga, nimehangaika sana. Basi nilivyosikia hivi kwamba kuna nabii, ibidi nijitokeze Arusha. Baada ya kujitokeza na Jumapili, Alhamisi ile nikapata taarifa nikaja. Nilikuwa na hali ngumu sana nilipofika hapa. Lakini namshukuru Mungu kanisaidia.
Hebu tuambie sasa, hali ya nyuma na sasa hivi unavyozidi kufunguliwa, kuna utofauti wote unaona?
Sasa hivi kuanzia Alhamisi na sasa hivi naona kuna tofauti mkubwa sana. Mpaka sasa hivi nimetoka kwenye maombi hapo, naona hali ni nzuri.
Kuna mtu anakutazama sasa hivi na wewe ndo unapitia changamoto kama hizo, unampa ushauri gani?
Nitawapa wengi shauri kwa sababu nafuu waje kwenye maombi, waje ombewe kwa nabii.
Amina. Mungu azidi kukubariki na azidi kukuponya zaidi na zaidi.
Amina.
Mara kwa mara. Na hujui ni nini. Ondokeni haraka. Haraka haraka, mjisalimishe haraka. Na nipotezea muda, ni muondoke. Ripukeni muondoke. Ripukeni muondoke nyie. Roho za magonjwa. Roho za mauti. Maroho yote yaliyokaa kwake. Ripukeni muondoke.
Shalom.
Shalom, Bwana Yesu.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa naumwa upande mmoja, nikipona naumwa upande mwingine. Nikienda hospitalini nikipima sipati ugonjwa.
Labda hali hiyo imekutesa kwa muda gani?
Kwa muda mrefu sana.
Hebu tuambie, kabla ya maombezi ulikuwa unasikia hali hiyo?
Ndio.
Na sasa hivi baada ya maombezi nabii kukuombea unajisikiaje?
Baada ya maombezi nimepona, ile hali sisikii tena. Ndio.
Sifa na
Kuinama.
Amina. Basi sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Namrudishie Bwana Yesu.
Kuna mtu anakutazama hivi naye anapitia changamoto kama hiyo, unapenda kumpa ushauri gani?
Napenda kumwambia ang'ang'anie madhabahu ya moto ulao.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante.
Huyu typhoid na UTI, malaria, mara nyingi namtesa.
Typhoid na UTI. Ndio. Ndio.
Haiponi, inajirudia. Inajirudia kila wakati. Mama ndiye anajua zaidi. Leta maji. Anakunywa kidogo kidogo ya maji, sawa? Ndio mwisho wa mapito yake na mateso. Hongera sana. Na wewe kitu simama hapa kwenye koo. Tafuta, itafute. Unasikia tena? Mpeleke ashuhudie. Yesu
Shalom. Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Meda.
Hamida. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Hamida?
Mimi toka nikiwa mdogo, madogo wangu aliniambia kuwa mimi sitaolewa mpaka watoto wake waolewe wote.
Na ulikuwa unapitia changamoto gani ambayo ulikuwa unapitia wewe sasa ambayo umeipitia kwa kipindi chote hicho?
Na toka alivyoniambia hivyo nyumbani nilikuwa mdogo, nikawa nasoma shule, kaondoka nikawa nimekuja huku Kahama. Kuja Kahama karudi nyumbani, nikawa nimeenda Dar tena, kwenda Dar huko karudi nyumbani, baba akaniambia Yesu babangu, akanifukuza.
Kwa hiyo leo ulienda mbele kuombewa kwa ajili ya shida gani?
Mimi nilikuwa nataka kwenda kukojoa.
Sawa. Basi Mungu akubariki na uwe na ibada njema.
Kucha. Nipe chumvi kwenye maji alafu naushie mkono wake. Sawa? Hongera sana. Mama, kichomi wapi? Shika panapouma kwenye kichomi. Wewe ulika kwa mama na roho ya kichomi. Jisalimishe haraka. Uondoke. Haraka. Haraka. Nimesema haraka, jisalimishe. Ondoka. Ondokeni maisha yake. Moja. Ikifika tatu mtapata shida kuzimu. Mbili. Tatu. Mtarudia tena? Jibu, mtarudia tena? Mtamrudia tena? Mtakuja kwake tena? Ongeeni kwa nguvu, mtarudia kwake tena? Kwenye familia mtakuja tena? Kwa watoto wake mtakuja tena? Mtamtesa tena? Eh? Hamtamtesa tena eh? Kabisa. Nyosheni mikono mle kiapo. Nyosha mikono juu mle kiapo. Juu kabisa. Juu mle kiapo. Sema tukimrudia tena, yeye au watoto wake tufe. Mmekula nini hicho? Sema kiapo. Rudia kwa nguvu.
Shalom.
Halo, naitwa Mwanahamisi.
Unaitwa nani? Mwanamisi, ulikuwa unasumbuliwa na nini Mwanamisi?
Homa za mara kwa mara
Hali hiyo imekutesa kwa muda gani?
muda mrefu sana.
Hebu tuambie ni changamoto gani sasa umepitia kipindi ambacho unaumwa na homa mara kwa mara?
Nilipitia changamoto kubwa kubwa sana.
Sasa hebu tuambie, kabla ya maombezi ya kufunguliwa wagonjwa ulikuwa unajisikiaje, na baada ya sasa hivi wagonjwa wameombewa na kufunguliwa na wewe umefunguliwa unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Kuna mtu anakutazama sasa hivi na yeye angetamani kupata ushauri ama neno la kumfariji, unapenda kumpa ushauri gani?
Namwambia Yesu aje kwa moto atusaidie.
Amina. Mungu akubariki sana na uwe na ibada njema.
Amen.
Asante.
Nguvu.
Hey.
Nguvu kama nini?
Hivi
Ndio nguvu yenu. Eh?
nataka kumuua.
Nataka kumuua.
Hey, na godi
Mmeshaua wangapi?
watoto wangu wote wamebaki wawili,
Mmeshaua wangapi?
wengi tu.
Kabisa mnauaga eh? Mko wangapi?
Hey, watatu.
Mtatu.
Hey.
Mko kwake wapi?
Mwanamke mmoja, wanaume wawili.
Mmejibuni, mimi ndio nauliza maswali. Mko kwake nyumbani au kwake hapa? Kwenye mwili wake?
Tunamtembelea.
Mnamtembelea?
Hey.
Nyi watatu.
Hey. Tena godi tuna
Tulieni, mnauliza maswali. Sasa mbona mna matatizo? Si mtulie tuongee. Sasa mnafanya fujo, mna muda, mna nyinyi eti hamna muda. Mna muda wenu ni nini kama mna muda? Kumaliza. Kwa hiyo niwache malize. Nione kama mtaweza. Kweli?
kweli.
Mtamweza kwenye madhabahu hii.
Hey.
Shalom. Unaitwa nani?
Hamisa
Amisa, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
na jini
Baada ya maombezi jino unajisikiaje sasa hivi?
aliui tena
Sifa na utukufu ni kwa nani?
kwa Bwana Yesu.
Asante. Nenda kaendelee na ibada.
Fika usiku kama kuna mtu anavuta miguu.
Mtu anavuta miguu yako.
Ndio.
Haya, tuwajue leo mnaovuta miguu yake na mliokaa kichwani.
Leo mjulikane tu. Hamna jamaa yako hapa. Umekosea njia. Eti kuna jamaa wa mapepo hapa? Kama ipo mmoja aje tumuone. Umesikia watu wote wameukana, hamna jamaa yako hapa. Yuko wapi? Simtaje kama yupo ili aje akutetee. Haya. Ona unapoteseka, jamaa zako hawapo hata moja, uko mwenyewe. Uko mwenyewe. 1, 2, 3, nenda.
Hello.
Hello.
Unaitwa nani?
Naitwa Lisa.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Ulikuwa unaumwa na nini?
Na kichwa.
Baada ya maombezi kinauma tena?
Hapana.
Sifa na utukufu kwa nani?
Kwa Bwana.
Haya, asante.
Anataka nipige ngumi. Mbebe mpeleke kule. Akitoka hapa mshuhudie Mungu wetu.
Amen.
Mwingine yupo aliyebaki. Karibu.
Shemeji yangu anaumwa sana na mimi mwenyewe na uvimbe kwenye bega.
Shemeji yako. Wewe.
Ndio.
Kuanzia sasa pokea uponyaji.
Shalom. Unaitwa nani?
Gracious.
Ulikuwa unaumwa na nini?
Kulikuwa hapa kuna kitu kimeziba.
Baada ya maombezi imekwaje?
Nimepona.
Umepona kabisa?
Ndio.
Jambo minya, amna?
Amna.
Haya, sifa na utukufu kwa nani?
Kwa Mungu.
Haya, asante.
Sawa.
Miwili yameweka mtoto wa jicho, halafu na miguu kwenye magoti inaniuma sana, na pia na matezi ndani ya miaka ya kama 16. Nishafanyiwa operation upande mmoja, lakini mmoja bado. Kwa hiyo nasumbuliwa upande mmoja Kwenye magoti mpaka chini.
Operation na matezi. Na miguu yote inakuuma. Kwenye magoti kwenda chini.
Yote nauma. Halafu naota ndoto mbaya sana usiku, kila siku naota ndoto tu hazieleweki.
Unaota ndoto mbaya. Hazieleweki kila siku.
Nasahau mara nyingine naziota lakini sio nzuri.
Unasahau.
Tu nani?
Alvina.
Alvina, ulikuwa unaumwa na nini?
Kwa nauma typhoid, malaria pamoja na UTI.
Hebu tuambie, baada ya kuombewa na nabii unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Umepona eh?
Ndio.
Sifa na utukufu kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Kuna mtoto mwenzako anakutazama sasa hivi, unamwambiaje?
Naambia asiache kuja hapa, Mungu hapa ni mwema.
Amina, Mungu akubariki.
Akbar.
Na sifa utukufu hadi kwangu inarudi kwake. Kwa hiyo naenda ponya wewe, lakini hawa waliokuvamia ni wa. Tukubaliane, ukishaponywa leo ung'ang'ane na madhabahu iliyokuponya.
Ni nani?
Miriam Precious.
Ulikuwa unaumwa na nini?
Tumbo.
Tumbo. Baada ya maombezi unajisikiaje?
Vizuri.
Umepona kabisa? Minya minya. Minya tuone tumbo. Minya tumbo kama inauma. Alumi.
Aliumi.
Sifa na utukufu kwa nani?
Bwana Yesu.
Haya, sawa.
Haraka, msinipotezee muda. Na wajua mpo, mnakuja kwa njia ya ndoto, mnamtesa, mmefunga miguu yake, mnamtesa na macho pia. Sasa niondokeni haraka. Haraka, mbaki. Hamtabaki kabisa. Hamtabaki. Fungasheni tu mwende. Fungasheni haraka.
Shalom mama.
Shalom.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Na kichomi.
Kimekutesa kwa muda gani?
Siku ya tatu leo.
Hebu tuambie sasa, baada ya nabii kuongoza maombezi kwa wagonjwa unajisikiaje?
Nimejisikia nafuu, maana palikaza kabisa hapa. Napita pita mgongoni.
Kuna mtu asante. Kuna mtu anakutazama sasa hivi naye labda anasumbuliwa, unampa ushauri gani?
Aje kwenye hii madhabahu, inajibu na inaponya hapo kwa hapo.
Amina, Mungu akubariki sana.
Mna neno? Mna neno? Mna neno? Mna neno? Nawaondoa, mna neno? Haya, jiandaeni mnaondoka. Jiandaeni mnaondoka. Ondokeni. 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 Kwa jina la Yesu. Go.
Kwa jina la Yesu, go. Na madhabahu yote yaliyowekwa kwako.
Amina.
Binti wangu, tafuta. Kanyaga chini, tafuta maumivu. Kanyaga chini, ruka ruka, tafuta. Ruka ruka, hata hutaki kukimbia. Zamani ulikuwa unakimbia kwa binti mdogo. Yapi?
Sasa nikipanda ngazi
Ukipanda kama ngazi. Haya, twende. Ngazi ni hapa, panda. Watumishi mnamfuata. Panda kabisa tena usiogope. Ruka kwa spidi, tena juu kwa spidi. Ehe, shuka sasa. Huko mbele hamna ngazi tena. Shuka kwa spidi. Tena. Niambie. Chapo kidogo. Nawamaliza kabisa. Go. Haya, kanyaga chini. Tafuta, kimbia. Tafuta maumivu. Hamna. Una hakika hamna?
hamna sisikii.
Hamna sasa. Kimbia kule urudi. Hapa mnaga wazee wala wamama. Hapa wote ni watoto. Pisheni.
Amen.
Rudi. Maandiko yanasema wote waliopokea walipewa uwezo wa kufanyika nini?
Kwa wana.
Hapa sisi ni wana. Nenda huko huru binti, kamshuhudie Mungu aliyekuponya. Binti yako Yesu amekuweka huru. Nakupenda. Eti mimi ni mbaya? Unaweza ukanipiga eti? Hapana. Nenda, Yesu amekuponya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wangu, ongea. Kuna mambo ambayo naona mbele yako mazuri
Amen.
yanakuja kwa kasi.
Amen.
Mwaka huu utaona ushindi.
Amen.
Kuna njia ambazo zinafunguka kwa ajili yako.
Amen.
Naona kazi. Hongera.
Amen.
Hongera.